Nimeamka asubuhi asubuhi, nataka niende kule mkojoa. Alafu nimekuta nani mbokosi pale. Nimekuta, nimeona, nimeshangaa. Nimeondoka kuenda kwa mlume wangu, nimemwambia, we nani Edward, nyamuka uone kwenye nyumbani yangu. Amesema nini? Nati twende ukaone. Nimekimbia kwa mwenyekiti, akuya nipeleka taarifa, twende mkaone nani nyumbani kwangu. Vintu nimeshangaa penye nani penye nyumbani yangu.
Nilikuta jeneza kwenye nyumba ya mtoto wangu. Nyumba hii na hii hapa. Nilisikia vibaya sana. Hata bado najisikia vibaya. Sababu jeneza kuleta kwenye nyumba ni kitu ambacho sio kizuri. Sisi kukuti ile jeneza ambayo ndio kama kwamba ameleta jeneza hatujamuona. Kwa sababu gani? Mtu kuleta kitu usiku ambapo hujamuona, huwezi ukasema ukweli. Hata saa hizi ambazo na sisi tutapiga hivi, aliyoleta ni nani? Yaani kwenye ukoo ukiona kama kile kitu kama mikosi, kama ameletea mikosi pale nyumbani penu. Na sisi bado tunapeleleza peleleza peleleza peleleza. Hata wazazi wao leo mmekuja mwenzetu huyu kuja kupeleleza mambo haya haya.
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Katete, kata ya Chipaka. Tukio ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi, pokea mama akitoa lalamiko kwamba nimeshangaa nyumbani kwangu kuna miujiza imefanyika. Kwenda kufika kwenye eneo la tukio, kufika pale nilikuta kuna jeneza lenye wastani wa futi 3 niseme kwa ujumla. Kwa kweli ilikuwa ni simanzi kubwa baada ya kukuta umati wa watu wanashangaa, na mimi hapo na kweli nikawa nimechanganyikiwa, nikauliza hivi kuna nini hapa? Na hilo hii sanduku nayo hii imekujaje mahali hapa? Ilikuwa upenoni kwenye kajumba kamoja kanyasi. Hapo hapo nilichukua jukumu la kuchukua utaratibu wa kisheria. Niliondoka kwenda kituo cha polisi tukiwa na mzee Simwanza. Tulifika kituoni pale tukamkuta OCS, alitupa askari mpelelezi kuja kuhakiki hilo sanduku. Walikuja kufungua, kuangalia ndani, walikuta kwenye sanduku hamna kitu. Basi tulichukua jukumu la kulibeba sanduku pamoja nao askari wapelelezi kituoni. Kwa kweli mpaka leo hii mtaa wangu bado una wasiwasi, hatujawa na amani. Ndio tukaanza utafiti kwamba hili jeneza linamaanisha limeletwa na mtu au kuna miujiza fulani ambayo inaweza ikasababisha hili sanduku likashuka. Lakini kweli ndani ya watu wengi walisema hili sanduku haliwezi likaja mahali hapa kihivi hivi, inaonekana ni mambo ya kishirikina ndiyo aliliyofanyika katika hili tukio, kwa sababu mtu kama mtu hawezi akaleta sanduku, kwa sababu hili ni chombo ambacho kinatisha katika usalama wa jamii. Kama mimi mwenyekiti wa serikali, naomba sana haya matukio ambayo yameanza kufanyika katika eneo langu au sehemu kokote kule kwenye mambo kama haya, ambaye anaweza kabainika kwenye mambo kama haya miujiza, naomba sana ajihadhari atakapokutwa au atakapopatikana na vitu kama hivi, ajue kwamba sheria itachukua mkondo wake, na hata vile vile huyu atahamishwa kwenye mtaa wangu, atajua sehemu ya kuishi tena.
Msaidizi wa kisheria na haki za binadamu wilaya hii ya Momba, ni kwamba walipolifungua lile jeneza lilionekana ni jeneza ambalo ni jipya, ila kwa ndani kulikuwa na nani, na ile nguo tunayomfunikiaga marehemu tunaita sanda. Ilikuwepo sanda mle ndani, lakini lile jeneza lilikuwa halijatumika, lilikuwa ni jeneza ambalo ni jipya. Sisi kama kitengo cha haki za binadamu na tulichukua jukumu la kwamba tuliliomba jeshi la polisi kwamba kwa kuwa masuala ya ushirikina yanahisiwa, basi tuliombe kwamba tuliliomba jeshi la polisi kwamba nikafanye kikao na familia hiyo. Nilifanikiwa kufanya kikao na wanafamilia watu 25 ambao walikusanyika sehemu moja, kwa ambaye kiongozi wao alikuwa anaitwa Edwin Simumba, ambaye ndo huyo kiongozi wa familia hiyo. Kufanya hicho kikao na hii familia, Sana sana ilihisi sana mambo ya kishirikina, kwa sababu nilikiwepo hapo niliulizwa hata maswali kwamba hivi je, lile jeneza hata akipatikana huyo aliyetuletea hapa tunaweza tukarudishiwa? Lakini jibu hilo niliweza kuwajibu kwamba hapana, kisheria hamruhusiwi kurudishiwa kwa sababu si nyinyi mliokuwa mmefanya nini, mliokuwa mmetengeneza. Tutakapompata mwenye nalo aliyeenda kulinunua au kulitengeneza, ndio huyo anaweza karudishiwa. Fike mahali tuwe na ushirikiano na tusiamini sana mambo ya kishirikina, tusiamini sana mambo ya giza, tumtangulize Mungu kwenye mambo yetu, kwenye maisha yetu tunayoishi.